Haleluya. Sasa wewe moyo wa Mungu unaufurahisha na nini? Mungu anakupa kazi hutaki kutoa. Mungu anakubariki hutaki kutoa. Moyo wa Mungu unaufurahisha na nini? Kwa hiyo muda mwingi tunakuwa watu wa kuuzi moyo wa Mungu na kunyima moyo wa Mungu furaha. Shetani anamwendea Mungu anamwambia, unaona? Mtoto wako umempa kazi. Kanisani kwa Yesu sasa hivi haendi. Umempa kazi. Hatoi. Umempa kazi. Ndiyo kaenda kwa sadaka katoa 200. Umeona hiyo? Mshahara analipwa 300,000 anatoa 200. Yaani moyo wa Mungu ndio tunaumia. Biblia inasema nafikiri kwenye kitabu cha Ibrania, hasa mwenye kama sio Ibrania Timotheo, hasa mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akisita sita moyo wangu mimi Mungu hauna furaha. Kwa hata mtu amebarikiwa lakini kutoa kwake na sita sita. Asijui kama Mungu atanibariki. Hapa ngoja nitoe 300. Bwana, tuko wengi pale kanisani, tuko wengi. Sawa, mko wengi lakini wenzio wengine hawana kazi, wewe ndio Mungu amekubariki. Wewe unaenda unatoa 200 alafu yule ambaye hana kazi anatoa 3,000. Hello? Hello?
Amen.
Halafu tunataka madhabahu hii tubariki. Kile ulichowekeza kwenye madhabahu ndicho kitakachokuja mikononi mwako. Biblia inasema moyo wa mtu ulipo ndipo na hazina yake Umewekeza wapi moyo wako?
Ilipo.
Sasa kama kwenye madhabahu ya Bwana ungekuwa unatoa kwa sababu ya Bwana. Halo? Biblia inasema Mungu alipoiona sadaka ya Nuhu akasema sasa sitaiangamiza tena dunia kama nilivyofanya kwenye gharika. Sitamwangamiza aliye mwema na aliye mwovu pamoja. Mungu akagairi. Kilichofanya Mungu agairi mabaya tena juu ya wanadamu au juu ya nchi sio kwa sababu Mungu aliamua tu kugairi, ni kwa sababu kuna mwanadamu mwenzetu mmoja anaitwa Nuhu akaenda akamtolea sadaka ya Mungu, moyo wa Mungu ukafurahi, Mungu akagairi mabaya. Tunapotoa sadaka kwa Mungu, Mungu anayagairi mabaya. Hata kama wachawi walikusudia mabaya, Mungu atayaondoa mabaya, kwa sababu kuna sadaka ambayo kwenye madhabahu inapiga kelele. Wakati wachawi wametoa sadaka ya mauti juu yako, Mungu anasema hapana, huyo mtu atakufa bali ataishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana Mungu wake. Wanapotoa sadaka ya masikini, sadaka yako kwenye madhabahu inasema hapana, huyo mtu atakuwa masikini kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu, tunafanikiwa.
Amen.
Sasa wachawi wanatoa sadaka ya kukuangamiza, wewe kwenye madhabahu hakuna kitu, kuko empty. Kwa wakati unataka kukata roho pale unahangaika, Mungu nisaidie nipone. Shetani anasema hakuna kitu kule. Hakuna cha kukusaidia wewe. Unarusha mguu. Jamani tena wachungaji, tena wachungaji. Wachungaji anakuja kukuwekea mkono, baba tunatangaza uzima, ndio unajimaliza. Jamani kaenda katika Bwana, tusiwe na wasiwasi kwa sababu tumemwombea maombi ya mwisho huyu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Wewe wapi wewe? Umeshajiendea kwa sababu umeenda kwa uzembe. Wewe umetoa sadaka ya kukumaliza, wewe hujatoa sadaka ya kujikomboa ili mauti isikukaribie. Biblia inasema Mungu alipoiona sadaka ya Nuhu akasema sasa basi sitarudia tena hiki nilichofanya, kuangamiza walio wema na walio wabaya. Hapana. Sasa ninabadilisha utaratibu, nitamchukua mmoja mmoja. Wewe ni mchaluko, njoo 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 pumzika. Wewe unataka kutoa sadaka, sasa utaumwa kidogo, utaenda hospitali pale Mbezi kumwona daktari 30,000. Yaani umepata kalaki kako, umekwepa kutoa fungu la 10 10,000, umeenda kumwona daktari 30,000. Hapo kumwona daktari tu. Mungu bwana, Mungu ana maajabu sana. Daktari shilingi ngapi? 30,000 kumwona daktari. Hapo matibabu bado, vipimo bado. Vipimo 50,000. Kwa hiyo ulikopa kutoa 10,000, unaenda kupoteza shilingi ngapi? 50,000. 30 na 20 huko tu. 10,000 nyingine dawa, sio bure dawa utapewa, nilishapimwa vipimo ndio utalipa na dawa hapa. Sasa vipimo 10,000, dawa na zenye 10,000. Na 30,000 ya kumwona daktari. Kwenye ile laki una shilingi ngapi? Jamani una shilingi ngapi? Mbona umekaa kimya? 50. Na kama ungetoa 10,000 fungu la 10 ungebaki na shilingi ngapi? 90 hiyo. Kwenye laki ungetoa 10,000, ungetunza fedha yako. Halo.
Amen.
Mungu atusaidie. Sadaka ya Nuhu ndio leo imesababisha sisi tusife kama kuku. Sadaka ya Nuhu leo ndio imesababisha Mungu akabadili utaratibu wa kuwaua watu kwa akaanza utaratibu kumchukua mmoja mmoja, kama vile mtu mwenye mwembe wake pale uani anajichumia embe analolitaka. Yaani kwa hiyo sasa Mungu akaanza kuchuma embe moja moja. Lakini kama sadaka ya Nuhu isingewekwa kwenye madhabahu ya Mungu, Unaona ile? Mungu alitaka alete tena mwaka 2000 na ngapi ile tsunami ilitishia. Tsunami ikaja. Watu wakafa. Mungu akakumbuka akasema, nilishasema kwa Nuhu kwamba sitaua tena kwa maji namna hii. Basi ngoja tu tsunami ikaondoka, ikarudi. Sasa watu wanakaa sasa tsunami imeondoka, tsunami haijaondoka tu. Ikaja tena mwaka 2000 na ngapi? 19 ile corona. Mungu akakaa akakumbuka sasa, nilishasema sitawaangamiza tena wanadamu hivi. Corona kaiondoa.